Sanyagi ni meneja wa Yas mkoa wa Mwanza. Sisi kama Yas ambao zamani tulikuwa tunajulikana Tigo au Mixx by Yas ambao zamani tulikuwa tunajulikana kama Tigo Pesa, tumedhamini tamasha hili kubwa kwa mkoa wa Mwanza ambalo litafanyika kesho tarehe 31 Disemba katika viwanja vya Mirongo. Kama Yas tumeona basketball ni mchezo ambao unakutanisha watu wengi, lakini ni mchezo ambao pia unatoa ajira kwa watu wengi. So tunashiriki kama wadhamini kwa sababu moja, tunarudisha kwa wateja wetu, lakini vile vile ni sehemu ya kufurahi pamoja. Ukiangalia katika mkoa wetu wa Mwanza, tukio kubwa kwa siku ya kesho ni tukio hili la Above the Rim Festival ambayo itafanyika pale Mirongo. Kwa hiyo kampuni ya mawasiliano ya Yas tupo kama wadhamini kwa ajili ya kumsupport Bwana Mbaba, lakini pia tupo pia kusupport michezo yote, basketball, football na michezo mingine yote. Kwa hiyo chama cha basket mkoa wa Mwanza, karibuni, milango iko wazi na waanzilishi tofauti tofauti kama alivyofanya Mbaba, kama kuna tamasha pia karibuni, ili tuweze kujumuika pamoja na kufanya matukio haya katika mkoa wetu wa Mwanza. Asanteni sana.
Maswali labda?
Hii itakuwa ni mwendelezo wa watu wa basketball au ni tamasha la kesho?
Swali zuri. Yes, kama alivyosema Mbaba, kwa dhumuni kubwa ni kuzunguka nchi nzima. Na sisi Yas ukiangalia kwa kanda ya ziwa tupo na kanda nyingine zote tupo. Kwa hiyo ni mwendelezo anachokifanya Mbaba, tutasupport katika mikoa yote ya Tanzania, tukianza na kanda ya ziwa na kuencourage sana tuanzie kanda ya ziwa, tutakwenda mikoa yote Kigoma, Tabora, everywhere. Lakini pia ni mwendelezo, hata mwakani pia tutaendeleza kuongeza ushiriki wetu katika kusponsor.
Swali lingine?
Tumalizie kwenye wilaya, ameanza mkoa, baadaye labda mtakuwa na mipango yoyote ya kuhakikisha mnatengeneza miundombinu mizuri ya basketball kwenye wilaya za mkoa wa Mwanza?
Yes. Kwa ujumla Yas ipo na kama nilivyosema milango yetu iko wazi kwa chama cha basketball mkoa wa Mwanza, hata chama cha basket wilaya wanaweza wakatuletea mipango tukaiweka mezani tukaweza kuifanikisha. Kwa hiyo inawezekana kabisa tukafanya mwendelezo ya katika wilaya ya Nyamagana na Ilemela na wilaya nyingine.
Nirejee kwako baba.
Na mimi nimuulize swali la kizushi kabla. Timu yenu ipo?
Yes. Kesho Yas tutaonyesha pale uwezo. Mimi mwenyewe nitakuwepo, nitadunda 3 point nyingi tu nitachoma pale. Yes. Kwa hiyo tutakuwepo kushiriki. Yes.
Sawa sawa. Naam kaka. Naam.
Tuna mashindano mbalimbali ya mchezo wa kikapu, Taifa Cup na ligi za mikoa.
Ndio.
Labda utofauti wa mashindano yenu na dhamira kuu hasa ni ipi katika kushika mkono mchezo huu?
Okay, kikubwa sisi kama ukiwa umetufuatilia mfumo wetu, kwanza tumekuja na wachezaji ambao wanachezea timu kubwa za Dar es Salaam, kwa sababu tukubali tukatae, Dar inaongoza sasa hivi kwa ligi yao yenye ubora na kila kitu, ambapo tumeshuhudia mpaka JKT ameenda BAL, lakini pia tumeshuhudia Zone 5 Dar City alienda. Kwa hiyo tukaona ni bora tupiki baadhi ya wachezaji ambao wengine wana asili ya Mwanza na wengine ni wa Dar huko huko, ambapo ukiangalia mtu kama Stanley na Tekenya wenyewe ni wa Dar es Salaam, lakini tumewaomba waje kutu join ambao wao wanatokea Dar City. Ila tuna Cisco na Ima pamoja na mtu mmoja anaitwa Nico, ama watu wengi Mwanza wanamfahamu kama Mabange, ambapo yeye anatokea ABC na pia Nico anatokea Dar City na Ima anatokea JKT. Hao wote ni wazao wa Mwanza, lakini wamejifunzia basketball Mwanza, ila wamekuja kuweza kuencourage zaidi watu waweze kuona kwamba kila kitu kinawezekana. Unaweza ukaanzia basketball Mwanza, ila njia yako ikaweza kuonekana zaidi. Kwa hiyo tumeweza kufanya hivyo kuwa inspire watu na kuweza kuleta wachezaji wengine wapya ambao kiukweli flavor zao ni za kitofauti, na tunawaambia kabisa kesho mkija mtakuja kuona utofauti wa kitu kinachofanyika. Kingine cha pili, basketball watu waga wanacheza, lakini basketball ni zaidi ya kucheza. Kwa hiyo ukiangalia Above the Rim pale patakuwa na entertainment nyingi sana, patakuwa na nyama choma, patakuwa na mitungi, vinywaji vyote vitakuwepo. Ndio maana Climax yupo kwa ajili ya kusimamia hivyo vitu. Kwa hiyo tunawaambia kwamba itakuwa ni michezo na bata ili kuweza kuvutia wale watu ambao wengine Akiangalia tu basket hivi anachoka.
Kabisa.
Kwa anaweza kana angalia basket anapiga kitu kidogo anabaki pale.
Yeah.
Naam. Ni hayo.
Mimi nafikiri kukaribisha Ben na Cisco kama anapatikana. Ndio amekuwa mabingwa wa basketball da.
Yes.
Yeye aje hapo ili angalau naye azungumze kidogo tupate mchanganyiko wa story.
Okay, sasa.
Yeye kama mwakilishi wa TBF naye
Tunashukuru.
Mzee, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Asante, tuko pamoja mzee.